Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu? Bwana, kama kawaida yetu tunaendelea kukuhabarisha, kukuelimisha na kukuburudisha. Leo tujadili kidogo swala la Queen wa drama kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Bwana, miaka ya nyuma kidogo kabla ya Instagram kuchangamka sana, Wema Sepetu ndo alikuwa superstar wa kike ya pekee hapa Tanzania, lakini tulikuwa tukiona kila sehemu alikuwa akiongelewa. Kwa mfano magazeti, blog, website, Facebook zilikuwa zikiandika mambo kibao kumuhusu mwanadada huyo Wema Sepetu. Vile vile Wema Sepetu alikuwa ni queen wa drama hapa Tanzania. Bwana, mara nyingi Wema Sepetu mambo yake, kila jambo alilokuwa akifanya lilikuwa linaonekana wazi kuandikwa kwenye magazeti na mambo mengine kama hayo. Lakini video zilivyokuwa zikivuja, zinavuja akidendeka, mara akakamatwa na bangi, mara skendo kuwa anafuga mashoga na wasagaji, mara anadeti na mheshimiwa fulani. Mambo mengi kibao yalikuwa yakimwandika yakimuhusu Wema Sepetu. Lakini hivi karibuni mambo yameonekana kuwa ya tofauti sana. Kila zama zina malikia wake bwana. Kwa sasa malikia ameonekana kuwa ni Wema Sepetu ambaye anafanya hayo mambo na anaandikwa kwenye kurasa za udaku, Instagram ni yeye. Aha, leo Hamisa Mobetto akinywa maji bwana, watu wanaposti. Akikohoa watu wanaposti. Akicheka inakuwa ni story kubwa sasa kwenye Instagram kama sasa hivi. Akikisi sasa ndo usiseme jamani. Da, mpaka blogs za udaku bwana za nje zinamposti yeye. Yaani kiujumla mitandao ya kijamii inayopamba moto, basi stories zake zinakaga kila mahali. Kwa mfano kama tunavyoona bwana Hamisa Mobetto alivyokwenda kwenye show kule Dubai, kuna video fulani hivi zilionekana, zilivujwa. Zilionekana akiwa anacheza na msanii mkubwa ambaye ni Rick Ross. Lakini baadhi ya mashabiki wakawa na jaji wanasema kwamba huu sio uchezaji wa kawaida, itakuwa wapo kwenye mahusiano. Kama tunavyojua sisi wa Bongo bwana, tuna jaji kabla hata tujui, yani the way kitu tunavyokiona kwa macho ndo tunakichukulia hivyo hivyo. Ina maana watu wakawa wanasema itakuwa yupo kwenye mahusiano, lakini alivyotoka Dubai, alivyokuja hapa Tanzania, aliongelea hilo swala, alisema hakuna chochote kinachoendelea zaidi yake. Yeye na Rick Ross wanafanya kazi, wanaheshimiana, mambo mengine kama haya. Akawa anauliza vipi wana mahusiano, maana alionekana akicheza naye kimahaba kweli. Yeye alikanusha hilo swala, akasema kama kuna kitu kitakuwa kinaendelea basi wataona. Lakini ukiangalia umaarufu pamoja na ustaa wa Wema Sepetu na Hamisa Mobetto bwana, kwa kiasi kikubwa chanzo chake kilikuwa ni uhusiano wa mapenzi kati yao, yani kati yao na Diamond Platnumz. Na kila mmoja wakati wake alipodeti na Diamond, umaarufu na ustaa uliongezeka kwa kiasi kikubwa. Na kama tunavyojua bwana, Wema Sepetu amewahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, lakini vile vile na Hamisa Mobetto amewahi kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto na Diamond wana mtoto. Lakini kila walipo, yani kila mtu aliplay part yake alipokuwa kideti na Diamond Platnumz. Sio kwamba walikuwa hawakuwa maarufu, no. Mpenzi mtazamaji, hapa ninachomaanisha ni kwamba walikuwa na umaarufu, lakini umaarufu wao ulizidi kupamba, ulizidi kuwa wa kupindukia pale walipokuwa wakideti na Diamond Platnumz, kila mtu kwa muda wake. Lakini vile vile basi wiki mbili hivi zilizopita Wema Sepetu aliweza kuongea na vyombo vya habari, kufanyiwa mahojiano. Baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiyazungumzia kuhusu zile drama zake za zamani, yeye alivyoulizwa akasema ule ulikuwa ni utoto, kwa sasa hivi amekuwa hapa sikufanya mambo hayo na mengine kama hayo. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu, wewe unaonaje swala la Hamisa Mobetto na Wema Sepetu? Nani ni queen wa drama sasa hivi? Na kwa nini Wema Sepetu labda ameamua Kuweka wazi kwamba yeye sasa hivi amekuwa mtu mzima, hataki kufanya mambo hayo. Ina maana Wema Sepetu kuongea vile nikafikisha ujumbe kwa Hamisa Mobetto kwamba yeye bado ni mdogo, anafanya mambo ya kiudogo, au ipoje, imekaa kaaje? Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, endelea kutazama chaneli yetu ya Zeutamu. Usisahau kuweka komenti yako hapo chini, vile vile kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kutazama video zetu zinazoendelea.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu.